Kwa mujibu wa afisa wa afya ya jamii katika hospitali ya rufaa ya Marsabit, Zainabu Huka, ni kuwa jamii ya Marsabit bado inawaficha watoto wanaougua maradhi ya kupooza kwa ubongo maarufu cerebral palsy, huku akiwataka kuwapeleka katika vituo vya afya ili wapate msaada. Akizungumza katika warsha iliyofadhiliwa na shirika la Collaborative Center for Gender and Development CCDG na kuwaleta pamoja wahudumu wa afya wa nyanjani CHPs pamoja na wahudumu wa afya wasaidizi CHS na maafisa wa kitengo cha afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya Marsabit, Zainabu amesema kuwa kuwaficha watoto wanaougua ugonjwa wa kupooza kwa ubongo maarufu cerebral palsy ni kuhujumu haki yao.
Cerebral palsy ni mojawapo ya ugonjwa wa kiakili ambapo mtoto anazaliwa na hiyo shida. Wazazi wengi huwa wanaweka watoto kando, hawapewi usawa na watoto wengine wao, wanafichwa, hawajulikani, hawaletwi hospitali kupata chanjo, hawaletwi hospitali kwa huduma tofauti tofauti ambayo mtoto anafaa kupewa kwa watoto wa kawaida. Siku ya leo na washauri wenye wapatwa na jango kama hao wasichukulie kama ni mambo ya ajabu ama ya laana ama mambo yenye imewalipukia tu toka nowhere. Naweza pata mtu yoyote, na mtoto kama huyo asifichwe, aletwe kwa wazi, asaidike.
Aidha, Zainabu amewataka wananchi kuasi kuwaficha pia watu wanaougua maradhi ya afya ya akili, huku akitaja kwamba hali hiyo inaweza tibika iwapo wanaougua watawasilishwa katika vituo vya afya mapema.
Jamii yetu sana sana wameathirika na ugonjwa kiakili, mental health issues, na mwezi ujao ikiwa ni Mental Health Awareness Month, mwezi wa Oktoba, tunafaa kuchukulia maanani, kwa sababu jamii yetu huwa wanachukulia mambo kama haya ni kukasiwa ama ni mambo yasiyo ya kupewa maanani, na mara mingi mambo ya mental health kila mahali naona imeachwa nyuma, watu hawachukii kama ni mambo ya kushughulikiwa. Kwa hivyo naomba jamii yetu, mental health is real, mental health iko na sisi. Watu wengi wameathirika na hawana mahali ya kwenda kutafuta huduma, hawajui watapata aje huduma, hawajui link ya kutafuta huduma. Hospitali yetu kuu la rufaa iko na department ya mental health, inashughulikia issues na mental health. Unapata ushauri, unapata treatment, unaweza pata hata usaidizi mwingi kupitia wafanyikazi wenye wako hapo.
Amewataka wahudumu wa afya wa nyanjani CHPs pamoja na wahudumu wa afya wasaidizi CHS ambao wamepata mafunzo kuwa mabalozi wema na kuhakikisha kwamba wanaeneza ujumbe mashinani na kuondoa dhana potovu na ambayo huwataja watu wanaougua maradhi ya afya ya akili kama waliolaaniwa.
Hafla ya leo tumejumuisha wana CHP na Child Community Health, wametoka hospitali tofauti ya huko mashinani. Leo wamekuja kujifunza kuhusu psychosocial first aid ili wao pia wapata huu funzo waende nyumbani waweze kuwafunza community. Mafunzo haya yanaweza kusaidia watu wengi. Mafunzo haswa ni juu ya PFA. PFA huwa inasaidia ile first aid unapeana ki emotional touch ile unapea mtu kupitia mazungumzo, connecting them to resources, connecting them to families, connecting them to other agencies ili waweze kupata manufaa. Haswa inasaidia kutoka kupata harm ingine. Nimeshukuru siku ya leo kwa shirika la CCGD ambao wametupea fursa hii ili tuweze peana hii mafunzo kwa hao wafanyikazi wa serikali. Haya mafunzo iweze kufika mashinani ambao sana sana wameathirika.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.